Ndugu zangu wana Mbogwe, uchaguzi huu wa mwaka 2025 sio uchaguzi wa majaribio, ni uchaguzi unaohusu maisha yetu, ni uchaguzi unaohusu afya zetu, ni uchaguzi unaohusu elimu ya watoto wetu, ni uchaguzi unaohusu barabara zetu, ni uchaguzi unaohusu maji kwa ajili ya familia zetu, uchaguzi unaohusu maisha ya kila mwana Mbogwe. Nataka niwaombe, mgombea mwenza ametueleza mengi tena kwa uzuri sana. Mimi wito wangu kwenu mmoja, hapa Mbogwe ninawafahamu, hatuna mashaka na ushindi wa Chama cha Mapinduzi, lakini tuna kazi moja ya kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 kwenda kupiga kura kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ningetamani siku ile asubuhi ulole nakane mokaleke wipune dilo jansitari okatole kula tonchagolo mayo mweno yo tulete maendeleo kwenye wilaya yetu. Ningetamani kuona siku hiyo misururu iwe mirefu, maana wako watu wengine wanasubiri kuangalia kasoro ndogo ndogo. Tuwafunge midomo kwa kujitokeza kwa wingi. Nataka nione mikono ya wale ambao watakwenda kupiga kura kwa wingi. Tena uko nyembo kwa mwanunja. CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa mapenzi, lakini muhimu zaidi nataka nikuhakikishie kama jirani yao, sisi Bukombe tumewazaa hawa watu wa Mbogwe. Hawa hawakuwa wanajua lami mjini, leo wanapita kwenye lami. Tulivyoanzisha mkoa wa madini tuliwapa watu wa Mbogwe. Kwa nini? Wanajua kujishughulisha na shughuli zao. Hawa hawana maneno maneno, wao wanajua kuzalisha mali na kutafuta hela. Itechene badogo bana. Nimalizie kwa kuwashukuru tena wote mlivyokuja. Niwashukuru kwa kuja kwa wingi. Iwe wajibu wa kila mmoja kumkumbusha mwenzake kwamba tarehe 29 twende tukapige kura. Sumekana mwenzako hapo. Alindi magehibega. Timagegete. Mwelege tarehe 29 kutola kura. Tinginya gegete mpaka wikwe mwelege kutola kura. Yo mpaka no shetani wikwe kutola kura. CCM oye! Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.